Ya chama ilipeleka mapendekezo katika mkutano mkuu wa wanachama ya kuomba kutatua changamoto ya usafiri ambayo ilikuwa kubwa. Mawili yalipendekezwa na bodi kununuliwa ili kumudu shughuli mbalimbali za chama. Magari yaliyonunuliwa na bodi ni ya aina ya Land Cruiser Hardtop kutoka. Magari yamenunuliwa kwa fedha taslimu cash kwa jumla ya Tanzania shilingi milioni 422,677,896.15.
Nimefurahi kwamba mmepata magari mapya, hizi Land Cruiser ambazo ni maalum kabisa kwa ajili ya shughuli za shamba, shughuli za wakulima. Unajua tumekuwa na changamoto kidogo kwenye baadhi ya vyama vyetu vya ushirika, watu wameenda kununua V8. Sasa ukiangalia unasema sasa wewe mkulima, hii V8 unaenda kuitumia wapi? Au hii unajiangalia wewe kama mwenyekiti na unasahau kwamba wewe unawatumikia wakulima ambao hawaishi mjini, wanahitaji kule huduma ya kule kijijini. Kwa hiyo haya magari mlioyanunua ni magari kabisa mazuri na ambayo yanastahili kufanya kazi ya wakulima. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana, mmefanya maamuzi mazuri na mmefanya ili tukio ambalo ni zuri zaidi. Ni ushirika kukua kidijitali. Yaani tunatoka kwenye analog tunakwenda kwenye digital. Sasa hiyo lugha Kiswahili sipati vizuri, lakini sasa hivi kama mnavyojua, wewe umesema una vyama vingapi? 30 na ngapi? 33. Vyama hivi vyote tunaamini vimesajiliwa kwenye mfumo wa MUVU. Sasa hivi mnapoomba makisio yenu mnatumia mfumo wa MUVU. Lakini kuna ambalo bado hatujaikamilisha vizuri, wanachama wetu wote. Yaani wewe una wanachama kwa maana najua unamaanisha AMCOS. Lakini AMCOS kuna wanachama kwa maana ya individual person, kwa maana ya wale watu wakulima mmoja mmoja. Wote lazima wawe kwenye mfumo. Na muda mfupi kila mwanachama wa chama cha ushirika atakuwa na kadi inayomtambulisha. Yaani akija wapi akiingiza tu unaona ni kadi. Na hiyo kadi lazima impe huduma nyingi kabisa. Sasa ili tufike huko ni kwamba lazima kila mwanachama na kila anayenufaika na mfumo wa ushirika aweze kuwa ametambuliwa kidijitali. Na sisi eneo letu hili, sehemu kubwa ya watumishi wetu au tuseme wananchi wetu ni wakulima. Na namna pekee ya kuweza kuwapa nguvu ni kuwaweka kwenye mifumo ya ushirika ambayo inawapa nguvu kwa pamoja, wanapata huduma zile kwa pamoja badala ya kwenda mmoja mmoja. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana, na kama ambavyo nimekwisha kusema awali, ofisi yangu itaendelea kuwapa ushirikiano wa hali ya juu. Pale ambapo kuna changamoto tukae pamoja tuongee, pale ambapo kuna mazuri basi tutakaa pia pamoja tusherekee.
Sana kwamba tunapokuwa tunaenda pamoja pamoja na serikali tunakuwa na msimamo wa aina moja, tunakuwa na usemi wa aina moja. Kwa mfano mwaka huu hatujapata malalamiko yote kutoka kwa wakulima, ni kwa sababu wote tunaondoka kwa pamoja. Nafikiri mimi niendelee kuwapongeza, lakini sababu uongozi unaenda unakoma, tutoe pia wito kwa wanachama wengine kwamba yasiishie tu kwa bodi hii, ikimaliza muda nao pia waige mazuri kwamba hawa wamefanya hili, kipindi kinachokuja pia waweze kufanya mambo mazuri kama haya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.